Lakini lengo ni difaa, kujitetea. Hii ardhi yangu na nina haki ya kuitetea. Na Mtume anasema man kutila duna ardhihi fahuwa shahidi, atakayeuliwa huku akitetea ardhi yake ni shahidi. Mzayuni hakuja juzi na jana. Mpaka sasa walokuja kutoka nje ni 3,300,000. Kile kidola kidogo nachokiona hicho kinachojiita Israeli, kwamba watu wanakaribia milioni 5, 3,300,000 ni wakuja kutoka nje. Labda ndani ya miaka 75 ndio wengine wamezaliwa zaliwa mule ndani. Ni watu wakuja kutoka nje, si watu wa pale. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipoletewa habari za Makureshi na baadhi ya makabila ya Kiarabu kuvunja mkataba na kuua baadhi ya hulafa, yani watu waliokuwa chini ya ulinzi wake, Mtume sallallahu alaihi wasallam kama kiongozi aliwanusuru kwa hali na mali. Ilikuwa usawa katika kipindi kama hichi ambacho kwamba ni kigumu kinachopitia ama wanachopitia ndugu zetu wa Gaza, ilikuwa usawa wanaojiita viongozi wa dola za Kiislamu wasaidie ndugu zao. Ikiwa Marekani amejidhihirisha wazi wazi, akapeleka jeshi, akapeleka silaha, na dunia nzima inajua, hakuficha. Siku zote anapeleka chini chini, lakini safari hii amepeleka wazi wazi. Nini kinamzuia yule anayejiita dola ya Kiislamu kuwasaidia ndugu zake kwa silaha? Na ikiwa wale walishinda kipindi wanarusha mawe na wenzao wana bunduki, kwa kipindi hichi ambacho kwamba wana mabunduki na makombora, sidhani kama mzayuni atamshinda. Narudia, kipindi kile cha nyuma Mfalastini silaha yake ilikuwa nini? Mawe. Arushe kwa mkono, alizungushe kwa kamba, atumie panda, lakini silaha ilikuwa nini? Mawe. Sasa na mabomu, sasa na magani. Kwa hivyo ikiwa hawakuwashinda kipindi cha mawe, sidhani kama watawashinda kipindi hichi. Ina maana lao wangepata ndugu zao ambao kwamba watawasaidia katika silaha na nini, mzayuni angemalizwa haraka sana. Na kumalizwa si sharti auliwe, kwa sababu si lengo letu sisi katika sheria kumwaga damu, si lengo letu so. Na ndio maana ukiangalia vita vya Mtume swalla sallam, Mtume amepigana vita 27 akiwemo yeye mwenyewe, na ametumana maswahaba zake katika 47. Narudia, kuna ghazawat na kuna saraya. Mtume ametoka mwenyewe katika vita 27, na zile ambazo kwamba ametumana watu ni 40, jumla ngapi? 74, si ndio? Katika 74 mapigano yamepatikana labda katika vita visita saba tu, kwingine kumeisha hivi hivi bila mapigano, mapambano, kwa sababu lengo sio kupigana na kumwaga damu na kuua nafsi, la. Tuko pamoja, sio? Na katika jumla vita vyote hivyo watu 200 na kitu, yani hawavuki watu 1000 ambao kwamba wamekufa pande mbili katika vita vyote hivyo. Hata kuzungumzia sijui First World War, Second World War, vita vya dunia vya kwanza, vya pili, na mamilioni ya watu waliokufa na nini, si lengo la Waislamu shona kuua, wala si lengo kumwaga damu, lakini lengo ni difaa, kujitetea. Hii ardhi yangu na nina haki ya kuitetea. Na Mtume anasema man kutila duna ardhihi fahuwa shahidi, atakayeuliwa huku akitetea ardhi yake ni shahidi. Mzayuni hakuja juzi na jana. Mpaka sasa walokuja kutoka nje ni 3,300,000. Kile kidola kidogo nachokiona hicho kinachojiita Israeli, kwamba watu wanakaribia milioni 5, 3,300,000 ni wakuja kutoka nje. Labda ndani ya miaka 75 ndio wengine wamezaliwa zaliwa mule ndani. Ni watu wakuja kutoka nje, si watu wa pale.
Na ndio naona saa hizi wengi, yasemekana katika kipindi hichi kidogo kilichopita zaidi ya milioni washatoka. Hakuna watu wanaogopa kufa kama wao. Na Qur'an simetubainishia hilo. Wala tajidannahum ahrasa an-nasi ala hayat, utapata wao ndo wanapupa zaidi ya maisha ya dunia. Yani ile hamu waliokuwa nayo ya kuishi ndo hamu waliokuwa nayo Mfalastini ya kufa, kinyume kabisa. Sasa kusudio tunalotaka sisi si roho kutoka wala damu kumwagika, ni yeye atoke, awacha haki ya watu, arudi atakaporudi, kwa sababu kila Mwisraeli ana pasipoti mbili, ima ametoka Ufaransa, ametoka Uingereza, Marekani, Ujerumani, kokote kule alipotoka. Wewe una pasipoti mbili, rudi ulipotoka, wacha ardhi ya wenyewe. Basi hilo ndo lengo. Lakini hili lengo halipatikani kwa kukaa kwenye meza. Unaona? Hebu soma historia yote katika huu ulimwengu, uniambie ni nchi gani ilipata uhuru na ikamtoa mkoloni bila kutumia nguvu. Arudie tena, pitia katika historia uniambie ni nchi gani iliyopata uhuru bila kutumika nguvu. Hadi kwa kukaa kwenye meza. Kama ni hivyo, vikao tunafanya miaka 75 sasa, vikao tunafanya kila siku kwenye meza. Lini ilikuwa haki yao? Si kila siku zikienda Uisraeli anachukua ardhi zaidi, si kila siku zikienda anawafunga kwenye jela wengi zaidi katika Palestine, kila siku zikienda anazidi kuua. South Africa mko watu wangapi mpaka kupatikana uhuru? Sijiulize kwa nini Mandela alikuwa akisema siku zote hakuna siku dunia itapata amani mpaka Palestine irudishiwe haki yao. Mandela Muislamu. Kadhia ihusiani na masuala ya Uislamu, kadhia Islamu na masuala ya ubinadamu na haki, kabla ya kuwa ni kadhia ya dini. Kwa nini leo sauti za haki zinanyamazishwa kwa lazima? London juzi wanatoka watu nusu milioni, pamoja na kuwa serikali imekataza, ni ikaeka kanuni kuwa ni haramu kufanya maandamano ya kuunga mkono Palestine. Sinaharamisha serikali, wameteremka watu nusu milioni, kuonesha kuwa raghba ya wananchi ni tofauti na ya serikali, na kuonesha kuwa wako tayari kuvunja amri ya serikali zao kudhihirisha haki. Nusu milioni watu wameteremka. Mfaransa anasema atakayeonesha ama atakayedhihirisha kutetea Gaza atafungwa jela miaka 5. Angalau alafu hawa hawa ndio siku zote wanatuambia freedom of speech, jamani, kila mmoja ana uhuru wa kujieleza, sijui kuna haki za binadamu. Si hawa hawa siku zote wanatuambia haya. Mbona leo mtu akisema nasimama na Gaza afungwe miaka 5, uhuru uko wapi? Tuna nguvu zote ambazo kwamba wanazitumia, lakini bado watu wanatemka kwa malaki katika mabarabara kueleza ile haki waliokuwa. Lakini kitu ambacho kwamba wengi hawajatadaraki ama hawajakitambua katika dola hizi kusimama na mzayuni ni kuwa asilimia kubwa, tumesema 3,300,000 wamekuja kutoka nje. Sasa jiulize, ni wangapi wametoka Germany, ni wangapi wametoka UK, ni wangapi wametoka Amerika, ni wangapi wametoka France? Utapata ni malaki kwa malaki, ni idadi kubwa. Sasa ule mzigo uliokuwa dhiki kwa zile dola umeondoka, ukiturudia ni dhiki, hatutaki urudi, wabaki huko huko. Kwa hivyo sisi tutasimama nao kwa namna yoyote, lakini wasiturudie. Wanajua. Kwani Hitler hakusema ninabakisha kidogo na waua wengi, lakini ninabakisha kidogo ili mjue kwa nini niliwaua? Si aliyasema Hitler? Hitler aliwaua wengi sana Mayahudi. Akasema nawabakishie kidogo ili mjue kwa nini hawa mimi nilipambana nao, namna walivyokuwa na vitimbi. Na tukizungumzia maneno sijui ya Hitler ya nani, twasema tu ni istishhadi, lakini Mwenyezi Mungu ashasema kitambo, yasauna fil ardi fasada, wanaeneza ufisadi katika ardhi. Wakadaina ila bani Israila latufsidunna fil ardi marrataini. Hakuna kitabu kilichoeleza kama Al-Quran Al-Karim. Kwa hivyo narudia kusema lengo letu si umwagikaji damu, lengo letu si uwaji, lengo letu ni haki irudishwe. Umechukua ardhi ya watu, ardhi ya watu irudishwe. Lakini kwa sababu hakuna ardhi inarudishwa hivi hivi bila ya watu kupambana, kama si wazee wetu kupambana na mkoloni, tusingepata uhuru katika nchi zetu hizi. Kwa hivyo wana haki wa Falastini wapambane, na kupambana ni kwa silaha. Ilikuwa ndugu zao wasaidie katika hili, wasimame nao ili haki yao iwarudie. Lakini la kusikitisha ni kunaona, subhanallah, huku watu wanauliwa, wanaunguzwa, na kule kwengine kuna mausimu Riyadh. Riyadh Saudia saizi kunaendelea mausimu Riyadh. Mausimu Riyadh ni hafla za nyimbo, wanaletwa waimbaji, watoto wa kike Waislamu wanakatika viuno, wanavaa nusu uchi. Katika mambo yaliyonishangaza jana, nimetumia klipu mengine wallahi mazito hata hayasemeki. Akta wa filamu za pono amealikwa rasmi na Hay'atu Tarfih, Waziri Turki Ali Sheikh ndani ya Saudia, hivi yuko Riyadh. Hata si waimbaji tu kawaida jamani, akta wa filamu za pono, filamu chafu, amealikwa rasmi, yuko Riyadh. Na angalia watu walivyokuwa wanatucheka na kutudharau alipoweka katika mtandao wa kijamii kuwa naelekea Riyadh Saudia, katika comment zilizoandikwa chini, mmoja ameandika usisahau kwenda kunywa vodka mbele ya Kaaba, usisahau kwenda kunywa pombe mbele ya Kaaba. Angalia. Mwingine akamwambia usisahau kwenda Maka kufanya filamu mpya ya pono, ndani ya nini? Ndani ya mji mtukufu. Tufikie kiwango hiki. Mabilioni kwa mamilioni yanatumika kupewa watu wachafu hawa ndani ya miji yetu, na huku wengine wanakufa njaa, chakula tunashindwa kuwapelekea. Lakini Mtume amesema kitambo sallallahu alaihi wasallam, sema la tazalu ta'ifatun min ummati ala alhaqqi dhahirin liaduwwihim qahirin la yadhurruhum man khadhalahum au man khalafahum. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema la tazalu ta'ifatun min ummati, haltawacha kubaki pote katika ummati wangu, ala alhaqqi dhahirin, wanadhihirisha haki, liaduwihim qahirin, wanawashinda maadui wao. Angalia sifa aliyotaja Mwenyezi Mungu, La yadhurruhum, hawawadhuru hili pote, haliwadhuru nani? Man khadhalahum au man khalafahum. Ametaja watu wawili Mtume, anayewafanyia khudhlani na anayewakhalifu. Anayewakhalifu ni yule adui anayepigana nao, lakini huyu ndugu huyu anayekwenda kinyume, huyu anasema ni muumini kama wewe na anatamka la ilaha illa Allah, kisha anakufanyia khudhlani, anakwendea kinyume. Mtume amewazungumzia kitabu bi abi huwa ummi sallallahu alaihi wasallam. Leo yasemekana moja katika dola za Kiarabu, sitataja jina, inalipa dola 2000 kwa kila Mwisraeli aliyejeruhiwa. Kila kichwa, sio kila familia, aliyejeruhiwa, si aliyekufa, anapewa 2000. Unaona, kama kumliwaza. Huyu Muislamu anafanya hivyo, maana adai Uislamu. Mtume amezungumza kitambo, La yadhurruhum man khadhalahum au man khalafahum illa ma asabahum min la'wa, isipokuwa yale yanayowasibu katika uzito wa kimaisha. Watapatwa na uzito wa kimaisha, watakatiwa internet, watakatiwa maji, watakatiwa umeme, watanyimwa misaada, vyakula na tiba. Ashataja kitambo Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na masahaba walipomwambia aina hum ya Rasulullah, patikana wapi hao? Akamwambia bi Baitul Maqdis wa aknafi Baitul Maqdis, patikana kule Baitul Maqdis na sehemu za pambizoni mwake. Mtume anaona mbali. Haya yote haya alikuwa ashazungumzia na kuyaashiria katika ahadithi zake. Allahumma arina al-haqqa haqqan warzuqna ittiba'ahu Arina al-batila batilan warzuqna ijtinaba. Allahumma ya man waffaqa ahla al-khairi lil-khairi wa a'anahum alayhi, وفقنا للخير وعنا عليه، لا تمنعنا خير ما عندك بشر ما عندنا، فضلا وجودا وامتنانا وإحسانا. آمنا في أوطاننا ولا تفتنا، وأكرمنا ولا تهنا، وارفع مقتك وغضبك عنا، ولا تؤاخذنا بما فعل السفهاء منا. انصر إخواننا المستضعفين في فلسطين، اللهم انصر إخواننا المستضعفين في فلسطين، اللهم انصر إخواننا المستضعفين في فلسطين. اللهم حرر المسجد الأقصى ثالث الحرمين وأولى القبلتين ومصر حبيبك محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم أهلك العدو الصهيوني، اللهم أهلك العدو الصهيوني، اللهم أهلك العدو الصهيوني، اللهم أهلكهم فإنهم لا يعجزونك، اللهم أهلكهم فإنهم لا يعجزونك. يا غارة الله جد السير مسرعة في حل عقدتنا يا غارة الله. عدت العادون وجاروا قد رجونا الله مجيرا، وكفى بالله وليا وكفى بالله نصيرا. وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، سلام على المرسلين، والحمد لله.